CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Tunajua wakati wa kampeni tumekuwa na tendency ya kuwa watu wengi pengine wanakwenda kwenye kampeni na tunasahau wakati mwingine huko nyuma matukio ambayo kwenye maeneo yetu. Kwa hivyo kuna wahalifu wanao wakati mwingine huwa wanatumia nafasi ile, watu wengi wanapokwenda pengine kwenye kampeni, basi huku mitaani nako matukio mengine ya wizi na mambo mengine yanatokezea. Kwa hivyo tutajipanga vizuri kule kwenye zile kampeni, lakini na doria nyingine maeneo ya mitaani ili kuhakikisha ulinzi wa mali za wananchi uko vizuri. Polisi itaendelea kushirikiana karibu na vyombo vya vingine vya ulinzi na usalama, Tume ya Uchaguzi, vyama vya siasa na viongozi wa kijamii kuhakikisha taratibu zote za kisheria zinafuatwa na changamoto zinazojitokeza zinatatuliwa mapema kabla hazijaleta migogoro mikubwa. Kama tunavyojua katika kipindi hichi na karibu vyama vyote, sisi Jeshi la Polisi, vyama vya siasa na tume, kulikuwa kuna kanuni zile ambazo zimesajiliwa. Kwa hivyo tutajitahidi kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anafuata yale maelekezo ambayo tumeyakubali tukasaini kwa pamoja. Aidha, tutaendelea na juhudi za kubaini na kuzuia uhalifu wa mitandaoni na taarifa za upotoshaji. Wataalamu wetu wanaoshughulika na uhalifu wa mitandaoni wapo tayari muda wowote kufuatilia taratibu za upotoshaji na uchochezi kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wa taifa, na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watakaobainika kuvunja sheria. Sambamba na hayo, askari wa usalama barabarani wataendelea kusimamia sheria za usalama barabarani kwa wanachama na wananchi wakati wakienda na kurudi kwenye mikutano ya kampeni. Na pia nitoe onyo kwa madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani, hasa wanaoendesha kwa mwendo wa kasi na kujaza abiria kwenye magari kupita kiasi, kuacha tabia hiyo. Kuna baadhi ya madereva na tumeshaanza kuona na wengine hatua tushaanza kuchukua. Inapofika kipindi kama hichi, wanakuwa wanahisi kama sheria pengine labda zinakuwa zimeenda likizo. Kwa hivyo wao wanaona wana haki ya kupakia yani kupita kiasi na kuendesha magari kwa mwendo ambao sio zaidi ya ulivyowekwa na sheria. Kwa hivyo sisi kama Jeshi la Polisi tukiwa wasimamizi wa sheria tutahakikisha sheria zinafuatwa na tutachukulia hatua wale ambao watakuwa wanakiuka sheria. Jeshi la Polisi linatambua uhusiano wetu na waandishi wa habari na kwamba nafasi yenu ni muhimu kama daraja la mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Kwa hivyo tunaomba ndugu waandishi wa habari muendelee kutoa taarifa sahihi na za kweli ili kuondoa uvumi na taarifa za upotoshaji. Lengo kuu la mikakati hii ni kuhakikisha uchaguzi huu wa mwaka 2025 unafanyika kwa amani, uhuru, haki na utulivu. Hivyo basi, Jeshi la Polisi halitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yeyote au kikundi chochote kitakachojaribu kuvuruga amani ambayo tuko nayo kwa sasa. Nihitimishe tu kwa kusema kwamba na kuwaomba wananchi wote kushirikiana nasi, kutii sheria na kutumia fursa hii ya kidemokrasia kwa heshima na busara. Hivyo tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha Zanzibar inaendelea kuwa kisiwa cha amani na mfano wa kuigwa barani Afrika na duniani kote. Ni matumaini yangu kwamba tutapata ushirikiano wa karibu kutoka kwenu waandishi wa habari pamoja na wanasiasa, wanachama na wananchi ili tuweze kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi katika kipindi hiki cha kuelekea katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nimalizie kwa kusema kwamba amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi ni jukumu letu sote. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kusikiliza.